Hata kama sitatoa hotuba, lakini naomba niache ujumbe, na ujumbe nitaacha unaosema namna hii. Jana katika msikiti tuliopitia, msikiti wa Mufti, nilisikia vipengele 6 vya sahaba Saidina Ali. Hiyo imenikaa kichwani na itaendelea kunikaa, itafaidisha jamii yangu, itafaidisha jamii ya Waislamu na jamii kwa ujumla. Katika kipengele namba 2, kipengele cha umoja, nafikiri Waislamu mkizingatia hilo, tutatengeneza secretariat kutoka Usukumani hadi Umasaini. Tukishatengeneza ule umoja, tutakuja tena hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyosemwa katika madrasa tuliyofungua. Nilisikia akisema khairukum man ta'allama Qur'ana wa 'allama,
Sallu ala Muhammad.
mbora wangu ni mwenye kujifunza Qur'ani kisha akafundisha. Sasa kama ninyi mmefundishwa Qur'ani mkaijua, alafu mkaikalia majumbani kwenu, mtakuwa mmekiuka
La haula wala quwwa, la haula wala quwwa,
au? Nafikiri ni ujumbe nitakaoacha huo kwa siku ya leo, ili mtafakari. Tukikutana mwakani au muda mwingine, tutengeneze secretariat itakayotuhusu kutoka magharibi mwa Tanzania hadi kaskazini. Nafikiri wenzangu wameshaongea, japo ni machache, lakini elimu ya Uislamu ni pana, hata bahari ni ndogo, hata bahari ni ndogo. Kwa hivyo ndugu Waislamu, usione ukafikiri Muislamu ni yule aliyezaliwa ndani ya Uislamu. Muislamu ni yule aliyekubalika na Mwenyezi Mungu. Tusidanganyane hata kidogo. Mimi ninachoomba kikubwa sana ni hicho, mengine yatafuata baadaye na tutaona faida. Kwa sababu moja tu, niwape mfano. Mimi nimezaliwa Masaini, baba na mama, kuanzia familia baba mpaka mwisho ni wa Masai, mama mpaka mwisho ni wa Masai. Mama yangu kazaliwa Kenya kule Loita, lakini kuzaliwa pale Ngarenaibo. Ngarenaibo kuna msikiti mmoja ambao ilikuwa ni msikiti wa miti, tulikuja kubadilisha sisi na mzee. Longido kuna msikiti mmoja, sasa ni nusu karne, lakini makanisa yaliyopo mpaka dakika hii yanafika zaidi ya 100
la haula wala quwwa,
kutokana na juhudi za wenzetu. Sasa kwa nini sisi tubaki na misikiti moja kwenye kata moja nusu karne? Ha? Maana yake ni nini? Waislamu mpo. Naomba niache hilo iwe ujumbe kwangu, ili tutakapokutana tutengeneze kitu kama hicho, tujue kwamba Uislamu bado unatakiwa. Yaani mimi nikioa mke wangu, mimi na mtoto na watoto wangu, nijione basi nimefika.
la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Haina maana. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sintaongea mengi zaidi kwa sababu sikujiandaa kuongea mengi, lakini hiyo moja nawaachia hiyo. Wa adha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.